Yes, waligani pote pale ulipo na karibu sana katika Talk Time ya Isanamu TV. Mimi naitwa Idrisa Turemba Mtima. Talk Time ni kipindi ambacho kinakujuza, kinakuelimisha zaidi katika mambo yanayojiri jamii hii ya kileo. Na Talk Time ya leo nitakuwa pamoja na Hassan Ibrahim ambaye ni mwanamuziki maarufu kama Happy Famba. Karibu sana bro.
Asante sana.
Yes, kama kawaida Talk Time ni kipindi ambacho tunaweka mada mezani na mada ya leo ni tofauti kati ya muziki wa zamani na wa sasa, yani kizazi kipya, new generation. Na mchambuzi wa leo ni Happy Famba ambaye ni mwanamuziki mkongwe zaidi hapa kwenye game la Buja Flavor. Karibu sana tena.
Asante, asante sana. Nashukuru.
Tunakushukuru sana kuitika wito wetu.
Pia nami nashukuru kwa kuni-invite. Yeah.
Wewe ni msanii wa zamani sana kwenye game na hivi bado upo kwenye game. Mambo ya muziki wa zamani na wa sasa yote unayafahamu, na ndio maana upo hapa kwa siku ya leo. Nadhani hamna shaka hapo.
Asante, hapo tutaongea vizuri sana.
Okay, swali langu la kwanza, wapenzi watazamaji kila siku huwa wanapata definition, yani maana halisi ya mada. Kwanza, upande wako wewe, nini maana ya muziki?
Maana mziki upande wangu mimi, mziki ni burudani, mziki ni kitu kubwa sana. Yaani ni kitu tukisema tuseme maana, tutakuta hatuta kipindi hakiwezi kuisha hadi saa hizi, kwa sababu mziki ni kitu kinakutoa mawazo, kinakutoa stress. Mziki ni kitu kinaleta amani, mziki ni kitu kinakusanya watu, mziki ni kitu kinaonyesha kipaji chako kutoka hapa kwenda kule. Yaani mziki inaunganishwa na vitu vingi sana. Ya ndo maana mziki.
Ya, na kama ipo hivyo, lazima patakuwepo aina za muziki.
Ya, kabisa.
Zipo ngapi na ni ngapi ambazo unazozifahamu wewe?
Mziki ni aina nyingi sana. Kuna R&B, kuna reggae, kuna hip hop, kuna afrobeat, kuna rumba, kuna salsa, kuna zouk, kuna mapuka, kuna ni staili nyingi sana, siwezi nikamaliza. Kuna tarabu, kuna singeli, kuna bongo flavor, kuna mayaya, gasimbo, ni nyingi sana, ni nyingi sana, siwezi nikamaliza.
Yes, katika hiyo aina za muziki kuna ule uzamani na usasa.
Yeah, yeah, okay, yeah,
Yes, hapo tunaingia sasa kwenye mada different ya, yani utofauti kati ya zamani na sasa.
kabisa. Yeah,
Tuanze kwanza katika sekta ya utungaji wa mimbo.
yeah, okay,
Ipi tofauti ipo kati ya utungaji wa zamani na wa sasa?
yeah. Unaona zamani mtu alikuwa anachukua pen na paper anaandika, lakini hivi sio hivyo tena. Kuna Android, mtu anaandika kwa nani? Kwa simu. Unaona. Zamani hapakukuwa effect zinaitwa autotune. Zamani hapakukuwa technology kama ya kileo. Sasa ndo kwa maana mziki wa zamani ulikuwa ni mgumu. Kuna watu ulikuwa ukiimba ukiharibu kidogo unaanza tena upya. Unaona, unaanza upya, unaimba tena. Mziki ukitaka kumaliza ukiharibu kidogo unaanza tena upya. Lakini hivi unaweza ukaharibu ukaendelea pale pale kumeharibu ukaendelea. So zamani mziki ilikuwa ni shida sana, ndo kwa maana wengi sana wale watu wa zamani hawakufaulu katika industry yao kusema wapate mapato kwa sababu mambo ya digital ilikuwa bado, unaona. Lakini zamani walimefanya mziki wa ukweli, si wa kubahatisha. Yeah. Mm.
Hapa tukiingia sasa katika kila aina ya muziki, unahisi kulikuwepo ugumu upi ambao ulikuwa mnakutana nao?
Mm. Ugumu umekuwa ni too much kwa sababu studio zimekuwa ndogo. Ukienda mnapanga foleni kwenye studio, kusema huyo mziki mmoja umalize unabeba muda mrefu sana. Labda unaweza kukwambia bana urudi kesho, kesho ikashindikana, akakwambia rudi kesho kutwa. Yani wanarekodi, alafu ukienda nyumbani unasikia sauti haziko vizuri. Ukirudi kwa producer anakwambia mimi nimeshamaliza kazi zangu, ama anakwambia ongeza pesa ili turudi tena upya. Yani ilikuwa ni kustruggle, mnaenda mguu, unatoka Buyenzi unakuja town ya mguu kurekodi, na ukitoka tena nani kurekodi unarudi nyumbani ya mguu.
Kuna tatizo sana.
Ndio imekuwa ni shida kabisa.
Ya, swali la kukuuliza hapo hapo, kwa jinsi gani mlikuwa mnaandika, Wazo la kuandika zamani na sasa, ipi pagumu wapi?
Pagumu imekuwa zamani.
Mhm.
Zamani sababu vituko havikukuwa vingi sana kama leo. Zamani kusema upate inspiration, wengi walikuwa wanaenda Lake Tanganyika, mwingine anasubiri eneo usiku, saa 6 usiku ndo mtu anaanza kutafuta neno, anaunganisha neno, anaenda kwenye mbuga wapi. Yaani ndo kwa maana unaona zamani walikuwa wanaimba nyimbo za pakitokea magonjwa fulani, wanaimba malaria nini, lakini siku hizi huwezi ona watu wanaimba malaria kwa sababu vituko ni vingi sana. Unaona, sasa watu wengi wanafika na base kwenye mambo ya mapenzi, lakini zamani kusema upate nani, inabidi uimbe yale maisha ya ukweli ya watu wenye wanaishi. Zamani watu hawakuwa wanaandika kwa kubuni tu eti acha nibuni kitu fulani.
Mhm.
Ilikuwa ni vitu vya viko real. Bana, maisha watu wanaishi hivyo, wanaishi hivyo, ndio unaandika. Lakini hivi kila mtu anakuwa siwezi, kuna nyimbo nitaka kusema lakini tuendelee tu.
Anakwenda. Yes, tuingie upande wa maproducer wa kizazi kile na kizazi cha sasa, wapoje hapa?
Yeah. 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 Kusema ukweli, nashukuru swali zako. Ndo kwa mara ya kwanza nataka nijibu ili swali la maproducer, kwa sababu sijapataga mtu kuniuliza kitu kama hicho.
Mhm.
Nafikiri nimepataga bahati kurekodi na Bochum, Romeo, pamoja na Jeremy Production na Bashir wa Tanganyika Studio.
Mhm.
Pamoja na hawa sasa New Generation. Lakini kuna touch ya mtu anaitwa Jeremy Production. Jeremy alikuwa na touch sijawahi kuona. Sijawahi kuona. Na nilikuja, mtu alifanya kitu miaka kama 15 nyuma. Hivi ndo naona sasa waproducer wa kileo wenye wamesoma ndo wanatumia zile zile mbinu za Jeremy Production.
Mm.
Na sound ni vile vile kama Jeremy Production. Yaani zamani walikuwa kuna ujuzi sana. Walikuwa kuna ujuzi sana. Ndio maana nashukuru sana kwa kunambia, kwa kuniuliza kitu kama hicho. Unaona zamani kusema tu ukweli maproducer walikuwa ni wakubwa sana na walikuwa na ujuzi sana. Naweza nikatoa mfano kwa Jeremy's. Jeremy's vitu vya alikuwa anafanya, tulienda kurekodi kwa Washington Uganda, tumeona ni hivyo hivyo. Kuna Elogos anaishi Kenya, anarekodi ni hivyo hivyo gisi Jeremy's alikuwa anafanya, hadi tunasema wengine wanakwama wapi? Ya wale wakongwe wazidi kuwaheshimu. Jeremy's kama tasikiliza hiki kipindi, angefunza maproducer wa underground awape cause kama gisa alikuwa anatumika Menya Media Studio.
Mhm. Yes.
Yeah.
Inaonekana kwamba maproducer wa zamani walikuwa na touch kubwa kuliko wa sasa.
Kubwa sana ya kuliko sasa, kubwa sana ya.
Okay, tuingie sasa swali la yani utuweke wazi tu.
Yeah.
Wewe unahisi madogo, yani kizazi cha sasa kinawashinda nini wasanii wa zamani?
Yeah. Kinatushinda kujiuza mitandaoni peke yake, hakuna kingine. Ile kujiuza.
Na hapo nataka utuweke wazi.
Yeah.
Kwa nini unasema kujiuza? Mwe mnawashinda, nyinyi mnawashinda nini?
Unajua, mtu kama uko mkongwe, kuna ile miaka haikuruhusu tena ufanye ujinga mitandaoni.
Mhm.
Unaona? Sasa lakini msanii wa kileo anaweza anakuwa kama anabahatisha. Anasema acha hapa nifanye comedy na nifanye music. Nikifanya ujinga tapata followers wengi.
Mhm.
Nikifanya ujinga nitapata kwenye YouTube, nitapata subscribe nyingi. Sasa yeye anafika anasimamia kwa ukubwa wa wapi? Wa mitandaoni. Hakuna kingine. Nyimbo inaweza kuwa ina experience, haina nini, lakini anasema wacha nimdisi Happy Famba. Nikimdisi kwenye track yangu najua watu wataongelea na itana. Ndio hesabu zao, hakuna kingine.
Mhm.
Yeah.
Yaani wanawashinda kwa ile
Sasa ma legend wenyewe kuna ile heshima kwa najuana na mkurugenzi fulani wa kampuni. Sasa nikifanya kitu kama hichi atanipigia hata simu. Bana Happy Famba, na wewe unaweza ukaingia muujinga kama huyu. Unaona? Yani wenyewe kuna ujinga fulani wanafanya afu wanakuwa wa maarufu. Ya, lakini wakiingia kwenye show inakuwa ni zero.
ya hapo hapo wa umaarufu wao si kutokana kwa sababu wanajua muziki, ni umaarufu kwa sababu wanatengeneza kiki.
Hapana. Ni kwa sababu nakutana anatengeneza kiki, Anasema acha nifanye comedy pamoja na music.
Mhm.
Sasa unakutana ile music watu hawamkubali sana, wanamkubali kwenye comedy. Unaona mambo kama hayo ndo tofauti tu.
Yeah.
Utasikia, ndio maana unaona kuna nyimbo zina title za ujinga ujinga nyingi sana, siwezi nikasema jina, lakini unasikia mtu alimba nyimbo gani inaitwa fulani, ngoja nikaiangalie.
Yes.
Lakini ukisema bana limba wimbo unaitwaje? Unaitwa mama watoto, anaona ni kawaida. Unaitwa Amani, anaona ni kawaida.
Kawaida sana.
Ukitoa wimbo hadi hivi inakuwa strategy title, unaamua kutia neno la kukosa adabu ili lipate followers wengi.
Mhm.
Ya ndio kitu chenye wanatushinda hicho.
Mm. Kitu Vitu siwezi kusema kitu kwa sababu nikisema kitu ni vitu vingi.
Vitu. Ya.
Vitu gani ambavyo nyinyi ma legend, watu ambao waliwahi kuvuma zaidi hapa nchini Burundi hata nje ya nchi, mnazidi kizazi kipya?
Kizazi kipya kitu tunaweza tukawashinda ni vitu vingi sana. Na ukiangalia kizazi kipya na malegend wenye walishafanya show nje ya nchi, ni malegend ndio washagafanya. Kizazi kipya hawajawahi vuka boda. Kuna wengine hata passport hawana. Kuna wengine hata hapa Bugarama hawajawahi kupiga show ya Bugarama. Lakini ukimwona kwenye mitandao nafikiri ni msanii mkubwa. Unaona, tumepata bahati tukapiga show nani Kongo, tukapiga show Rwanda. Kuna wengine Fariaz Lolilo walizunguka Ulaya yote. Unaona, wana history kwenye music.
Ndio.
Kidumu alikamata East Africa, amekamata Afrika nzima, wamechukua zile award kubwa kubwa. Unaona, kama Kora, wamechukua.
Mm.
Wamezunguka sehemu nyingi, wamepiga show Tanzania wapi. Unaona, sasa ndo kitu inabidi hawa wadogo wajifunze. Kweli inapendwa, lakini nimeshafanya nini? Nishapambana na wasanii gani wakubwa kutoka nje? Kwa sababu kitambo kusema kuweke kwenye show unakuwa ulishafanya maajabu.
Mm.
Inabidi uwe na nyimbo iko hit na ujue kuperform tena, unaona? Yaani sio wakuweke tu eti tu ni ndugu yangu ama ni rafiki yangu, hamna. Ulikuwa unaona ukienda kuimba Saga Plage wanakupa hela. Inabidi ujiamini.
Mm. Nasema hapa nimetoboa.
Unaona? Sasa kuna kampuni PSI zimetutafuta tukafanya show nyingi sana, tukafanya tour, kuna Swa Burundi, ziko nyingi sana makampuni. Tumezunguka yani mikoa zote tunazijua.
Mm.
Hakuna mikoa yenye hatujui. Aki kuna mtu unaweza ukasikia wa kisasa ni star, lakini mwambie nipe show zako tatu kubwa.
Bado.
Unakosa. Ukiingia Instagram yake unakosa, ukiingia YouTube unakosa.
Mm.
Yeah.
Yes, tulikuwa tunaingilia katika pande zote, lakini mi nataka uniambie sasa, kutokana na wewe experience ambayo unayo, ni ipi tofauti sasa?
Yeah.
Tuingie sasa, ni ipi tofauti kati ya muziki wa zamani na wa sasa?
Au tofauti ya
Tumeenda katika vipengele vingi, lakini nataka useme kwa ujumla.
utofauti niyo nani? Experience sana sana. Ule mkongo akitoa wimbo na msanii wa kisasa akitoa wimbo, kuna tofauti tutasikia. Hata wakifanya kolabo utasema mkubwa ni mkubwa tu.
Mhm.
Uangalia hata kolabo nyingi, utakuta tu mkubwa ni mkubwa. Sasa tofauti unafikiri kwa wapi? Ule mkubwa legend yeye anafanya muziki kwa experience anayo. Lakini yule mdogo yeye anafanya muziki anajua tu bana, acha nifanye mbio mbio niweke Instagram na YouTube.
Mm.
Nita trend, yeye anakimbilia kwa trend. Unaona? Sasa utofauti ni ule sasa unafika unaona wewe ukiona hata maisha ya legend pamoja na msanii wa kisasa utaona tu ni tofauti.
Mhm.
Ndio tofauti wao kwanza kimaisha. Gari zenye wa legend wanatembeza na gari za wasanii wa kisasa wanatembeza, utaona tofauti. Nyumba ze wanaishi kuna utofauti, miziki wanayotoa kuna utofauti.
Sawa, sasa wasanii wa zamani wakati wenu na wakati wa sasa, vipi jamii ilikuwa inawachukuliaje wakati wenu na wa sasa?
Yeah. Naam. Yeah. Okay. Sisi tunashukuru hata wazazi walikuwa wanatuchukulia vizuri. Unaona, walikuwa wanatuchukulia vizuri kutokana na nini? Song zenye mtu unaimba. Lakini saa hizi unasikia hawa wauni tu, hawa wavuta bangi. Unaona? Zamani walikuwa wanatuchukulia kama tunafanya kazi. Na tulikuwa tukipata pesa tunapelekea ndugu zetu. Tunaemea nyumbani, tunalipa nyumba, unaona. Yaani sisi tuliingia kwenye muziki kwa sababu ni kazi.
Lakini kuna wengi waliingia kizazi kipya kwenye muziki kwa kufuatilia fulani anapendwa, fulani ameimba, acha na mimi niimbe.
Yaani ni hivyo yani.
Ya.
Kutokana na ulegend wako nataka uniambie kitu ambacho hupendi kabisa kwenye industry ya muziki wa sasa.
Sipendi kufeki.
Nataka uongelee kwa ujumla vitu.
Ya, ndio hiyo nakwambia, sipendi kufeki.
Yeah.
Kufeki nini? Unajua kuna vitu huwa naona lakini nasema niandike kwenye mitandao ama niombe interview niseme ili mziki uko mbele usikuje kuharibika.
Mhm.
Mziki wa Burundi panaweza kuja kijana anapata zake dola 1,000. Dola 1,000 ni kama tuseme milioni 3.
Mm.
Sasa hiyo dola 1,000 anafika anasema, anafika anauliza sehemu ya kampuni yoyote, award mnatengenezaga kwa pesa gani? Award moja ni 150,000. Ah, nikitaka 10 ni 1,500,000. Okay, sawa. Milioni na nusu nikitaka 10 hapo hapo anaweza kasema na andaa award. Unaona? Na andaa award. Na ukaona wasanii wanaenda. Unaona? Wanaenda na huyo mtu labda anakupigia simu, bana vipi poa? Nakuhitaji kwenye award, nitakupatia award. Wewe kuja. Unakuta msanii anaenda. Sasa hivyo vitu vinaniumiza, eh? Unakuta mwingine anaenda kununua maua. Mtu anaenda kununua maua, anaita wasanii njooni. Wasanii wakubwa wanaenda, anawapa maua, chukueni. Eti ulikuwa msanii bora, anakupa maua. Eh? Sasa unaona ni vitu vya kufeki feki. Wengine wako industry wako wanawaza mbali. Wewe mtu uko unawaza mtu akupe maua. Yaani mtu anakuuia muda.
Mm.
Unaona
Mm.
tukinyamanza tutapata shida kwenye industry.
Mhm.
Tutapata shida. Lakini inabidi sasa tuwe tunasema. Unaona?
Mhm.
Kwa sababu unakuta mtangazaji na yeye anaogopa kusema. Oh, mtu anaogopa lawama, mtangazaji anaogopa lawama. Dunia nzima mtu anayeandaa award inakuwa ni kampuni kubwa. Aki Burundi nzima hakuna kampuni kubwa ishagawahi kuandaa award. Hamna. Utasikia ni kijana tu. Ya kijana fulani. Labda wewe ameandaa award, unakuta baadaye akimaliza kupanda hizo award anapanda taxi anaenda. Afu wewe alikupa nani award, unaenda na gari lako. Eh? Haiwezekani mtu umshinde maisha alafu eti akuchezee.
Sasa kama wewe msanii mkubwa, kipi kifanyike sasa? Unaambia nini hao ambao wanapaswa kuziandaa hizo award?
Mimi siambii wale wanapaswa kuandaa, hamna. Unajua tuko na Mibazongiza Saido, tuko na wakina Yamini Selemani, kuna wakina Francine, wale ma legend.
Mhm.
Nani ashaga wachezea akawaambia njooni niwapatie award? Hawajafanya mambo makubwa kwenye nchi. Washafanya mambo makubwa. Naambie mtu yeyote mwashaga andaa kitu anawaambia njooni. Nimekodi nani ukumbi, njooni niwapatie award. Nani ashagafanya? Hamna. Kwa sababu nini? Wako smart kwenye akili. Halafu wana hela. Unajua mtu ukiwa na hela na unawaza mambo makubwa. Ukiwa maskini unawaza mambo madogo. Sasa mimi siwezi mtu yoyote wa kuandaa siwezi nikamwambia kitu. Mimi naambia yule msanii mwenzangu, yule artist ajue value yake, ajue ye ni nani. Huyu mtu ananiita ni nani? Unajua nchi zingine hata kukupa interview wanaangalia followers wako, ha? Wanaangalia umeshagafanya nini, ndio wanakupa interview. Mnafanya interview, e bana, interview yangu nikifanya na huyu nitafaidika kitu fulani.
Mm.
Na msanii pia nchi zingine ukimwomba interview anaangalia hii media inaniita ni media gani, wanakaa chini na management.
Mm.
E bana, hii media tunaona ina watu, kama ina watu twende, kama ina watu tupotezee. Yani tusibebi muziki kishikaji.
Mm.
Eh? Kishikaji, oh, niko na roho nzuri, sijui atanizikaga ni nani. E bana, fulani aliniita eti niende, acha. Ishi kwa program.
Kweli.
Ndo kwa maana kuna vitu huwezi ukaona msanii wa The Fighter ameenda, hata ikuwe aje. Usifikiri hata watu pigiagi simu eti oh, tunataka kupana award mje tutawapa.
Mm.
Wanakuwa wanatupigia simu.
Mhm.
Lakini tunawaambia hivyo vitu hatuwezi.
Okay.
Hatuwezi fake life. Tutaua kizazi Kingine kitakwambia, ah, mbona wakubwa zetu wameendaga, sasa sisi tusiende tu, sisi ni wanani? Unajua kuna mtu anafanya kitu kwa kufuatilia yule mkubwa.
Mhm.
Basi ni kitu kama hicho.
Yes. Alikuwa ni Hassan Ibrahim ambaye kitu ambacho anasema ya kwamba kinamudhi sana ni ku fake life. Wale ambao wana fake life kwenye mitandao, kwenye kila kitu, kama ni wanamuziki wana fake, wewe huwapendi kabisa.
Yeah. Yeah.
Swali la mwisho, ushauri gani wa kuwapa madogo?
Okay.
Madogo ni wengi na kuna ambao wanafanya vizuri, wanaandika kweli kweli.
Yeah, ni wengi sana.
Kuna wengine ambao hawajui kuandika lakini wanajua kutembelea social media, unaona?
Ya kutembelea, ya, ndo hivyo.
Yeah, wanajua kucheza na watu, unaona?
Yo. Kabisa.
Na ni mastaa kwa sasa. Wapo wengi tunawafahamu na tunafahamu vile vile kuna wale ambao wanajua kuandika. Sasa kuna ule ushauri kama legend, baba wa muziki, unaweza kuwapa kama wewe Happy Famba.
Yeah. Ushauri unaweza nikawapa. Ushauri wa kwanza ni kutokana na wale wenye wako kwenye lebo kwanza.
Mhm.
Wale wenye wako kwenye lebo, ule mdhamini sana kuja na sponsor sana kuja anatia pesa zake, anakuinua, muheshimu.
Mm.
Usione unapata jina unafika unasema natoka kwenye lebo, nataka nianze vya kwangu, sijui mtoto anazaliwaga nyumbani, baadaye baba anamwambia katafute maisha. Hiyo ni tofauti na music.
Yes.
Sasa watu wengi ndo neno ishakuwa hapa Burundi.
Mm.
Unasikia oh, sawa kama amenizaa amenilea, sasa nikishakuwa nitafanya, sitaenda kutafuta maisha sehemu nyingine. Hamna, sio hivyo. Kwani ukiishi na babako mnaandikianaga mkataba? Haiwezekani. Lakini business ipo contract.
Mhm.
Sasa heshimu contract. Ukitaka kuwa star mkubwa, heshimu contract, heshimu muda, penda kazi yako. Ukitaka lala hadi studio. Achana mambo ya kwenda kwenye mafeti, kwenye mabendi, kila karaoke upo, unakisikia wanakuita, unafika unaenda pale mbele unaimba. Sio kusema tu unajipromote.
Mm.
Uko unaua image yako, unaua. Star ni mtu mwanaonekanaga limoja. Hapana kila bao ukienda hawajakuita ushaambia watu. Mimi nasimamia msanii anapiga karaoke. Kuna wasanii wanakuja wananifuata na nyosha kidole juu, nipo hapa.
Mm.
Nataka nipande stage. We tengeneza kazi zako vizuri, ziwe hit, halafu watu waulize huyu mtu ni nani, mbona tujamuonaga?
Mm.
Acha kuzurura sana, baki ndani. Siku utaonekana, uonekane kwa mambo makubwa. Huyo ni mtu wa kwenye lebo. Mwenye ana lebo naye azidi kufight.
Mhm.
Kama unapanda basi panda tu, hamna shida. Usijiweke kwa level ya wengine na hujakuwa kwenye hiyo level.
Niko.
Kama unatembea mguu, we tembea mguu, lakini nenda taratibu taratibu taratibu. Ipo siku utapata mtu akuseme bana, huyu jamaa iko na talent, huyu jamaa naona kama anaweza kuwa kitu baadaye, huyu mtu anaweza kuwa mtu, acha nimfanyizie kitu.
Mm.
Kuna mtu kama Nziza Desire, wakati tulionana natoka Amerika, aliniambia si nikwambia kama utakuwa kitu.
Mm.
Mimi nilikuwa nishakuona, sababu Nziza Desire ndo alikuwa anatupatia show hapo CCF pale Centre Culturel Français, yeye ndo alikuwa anatupatia show.
Mm. Mm.
E bana, dogo ufanye afu nilikuwa nampenda, alikuwa na misimamo.
Mhm.
Nziza Desire hatakupiga show naye nyingi pale Saga Plage.
Mm.
Hamna, alikuwa na bei kubwa, halafu ni mtu alikuwa haonekanagi. Ukimtafuta utamkosa.
Yaani huo ndio star.
Huyo ndo star, alikuwa anajua jinsi ya kujibrand, alafu alikuwa na misimamo yake ya bei ya show. Wasanii wengi wa kuimba na Nziza Desire.
Mm.
Unaona, sababu alikuwa ameshajipanga na alikuwa anakuambia tu bana, alikuwa anapenda kupeana ushauri. Kuna siku anakuambia achana na hii studio, hii studio ni ndogo, nenda ku studio fulani utatoa nyimbo nzuri. Unaona? So au watu na washauri tu waende watembelee gisi ma legend walitembea, lakini wasifati tabia zao.
Mm.
Wafate kazi, usifati tabia ya mtu. Ukifata tabia ya mtu unaweza ukaanguka. Basi ndio hivyo.
Yeah, asante sana ndugu yangu. Huyu alikuwa ni Happy Famba, mimi naitwa Idrisa Toure. Hii ni Talk Time, kipindi pekee kinachokupa yani maana kamili ya mambo yanayohusu jamii. Kila fasi tupo.
Kimuziki, kiutamaduni, kiafya, vyovyote tu tunapiga. Mimi naitwa Idrisa Toure. Usisahau kusubscribe channel yetu ya YouTube ni Isanamu TV, like, share, bila kusahau kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Twitter ni Isanamu Media. Uende kule utufollow, then utakuwa unapata vitu vipya vipya. Asante sana kwa kuja.
Asante pia.
Ni heshima sana kukupata hapa. Na hisi wapenzi watazamaji wameelewa vingi. Na huyu ni Happy Famba, mimi naitwa Idrisa Toure. Acha tuseme chao chao, bye.
Ciao.